Mtu anafanya harusi wiki mzima, wiki mzima harusi. Kwa nini? Kwa malengo gani? Kwa faida gani? Ukimuuliza wewe pesa umetumia ni ngapi, akamwambia bwana, fanya mchezo bwana, mimi nimetumia 3.5 M harusi yangu hiyo. Wayaftakhir bidhalik, na anajifakhiri kwamba amefanya mambo mengi kwenye harusi, wiki mzima watu wanakula tu. Hadha mimma yadkhul fi hadha alhadith, inaingia katika hii hadithi. Huku ni kupoteza mali pasipokuwa na nini, pasipokuwa na faida. Waonaje ile pesa lau kama ungelikuwa umefanya mambo mukhtasar, kisha ile pesa milioni 2 kamwambia yule bwana harusi na bibi harusi, chukua hii pesa mtaanzisha maisha yenu. Ma raayuk? Waonaje? Hadha ahsan. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasifu harusi ambayo ni bora, ni ile harusi ambayo zile taklufa zake na gharama zake zitakuwa ni za chini. Aktharu zawaji barakatan au a'dhamu zawaji barakatan aisaruhu mauna au mu'na. Ndoa bora ambayo ina baraka ndani yake ni ile ndoa ambayo gharama zake ziko chini, mbali na kwamba ndani yake kuna maafa makubwa yanapatikana. Harusi zikiwa na gharama nyingi, kuna maafa makubwa sana yanapatikana. Hasad zinaingia hapo, uchawi, sihri zinaingia hapo, kisha nadam na majuto, pengine kuna madeni ukaenda ukakopesha, sasa na huna cha kulipa. Sasa wewe wacheza, umeleta watu wamekuja wamepiga mchele, kisha sasa madeni yako wewe yamekuandama wewe.